Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, taajalu ila alhaji, harakisheni Waislamu kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri madha ya'ridu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui ni kipi kitamtokezea. Watu wangapi wameianzia asubuhi na jioni wakawa wako makaburini? Watu wangapi wameianzia asubuhi, walillahi alhamdu, wakaifikia mchana, lakini jioni wakawa ni mayiti wanaotarajiwa kuzikwa kesho. Kwa vile ndugu yangu Muislam, la tadri man satakunu masaan wala tadri man satakunu ghada, kwa vile hujijui hata ikifika hiyo jioni wewe utakuwa ni nani, wala hujui hata ikifika hiyo kesho utakuwa ni nani. Harakisha ndugu yangu, unapoona una uwezo, usiangalie dunia yenye kutoweka. Utakwenda kuliwa na nyoka kaburini na kubanwa na kaburi, kisa na sababu hukwenda kutekeleza wajibu wa hija. Na wewe unazingatiwa kwa upande mwingine, si Muislamu uliyekamilia, ni Muislamu mwenye mapungufu kabisa. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu wengi tu ambao ni haki sisi kuchukua mifano na mawaidha. Walikuwepo kwenye dunia hii, walikuwepo ndani ya misikiti hii, na walikumbushwa kupitia hutuba mbalimbali mwaka hadi mwaka, pengine si chini ya mara mbili, lakini walidharau kwenda hija. Hivi sasa wako wapi na ni kipi wanakisubiri wakati Mungu atakwenda kuwashtaki kwa muda waliomiliki mali ile na wakashindwa kwenda kuhiji? Ndugu zanguni katika imani, taajalu ila alhaji, harakisheni kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri madha ya'ridu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui hapo mbele kitamtokezea nini. Atafariki haraka au hapo mbele atapatwa na maradhi, au dunia itakosa amani, au kutakuwa kuna maradhi duniani, au kizuizi gani. Kwa vile ndugu yangu hujui ni kipi kitakutokezea, huna ilmu lghaib. Kama una uwezo jitahidi mara hii ujiandikishe mapema na uende kuhiji, kwa sababu muda wa mara hii ni mchache. Ikifikilia Shaabani 15, hesabu zao zote Waarabu wanafunga. Huenda ikawa wewe utachelewa na usiende hija hapo mwakani, na huenda ikawa wewe ndiye maiti mtarajiwa wa hapo mwakani. Hivi sasa wewe ni maiti mtarajiwa, lakini huenda ukawa ni maiti wa hakika hasa kwa mwakani, kwamba usiifikie, na kitakachobakia ni cha warathi. Wana khiari yao, wakiwa na huruma watakuendea hija, lakini hawana huruma, na ndio watoto wa leo chote wanasema mimi nipewe cha kwangu, ikiwa mnamhurumia tutafikiria baadaye, lakini mimi nipewe cha kwangu. Ndugu zanguni katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayuha nnasu, enyi watu, ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha qad farada alaykumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu nyinyi hija, nendeni mkahiji. Sasa wewe ni mtu, wewe ni mnyama wa miguu minne au ni nani? Kama wewe ni mtu mwenye sifa ya Uislamu, basi mtume wetu anasema ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha farada alaykumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu nyinyi kuhiji, nendeni mkahiji. Watu wengi wanaangalia gharama kwamba mimi nikitoa milioni kadha hizi, pengine milioni 16 au milioni karibuni 17, anaangalia itakuwa maisha sina. Sio kweli. Kuna ahadi maalum kwa mtu mwenye kuenda hija, hasa kama atafululiza, atafuatisha hija kisha hija, hana ufakiri kwake. Ufakiri Mungu anauondosha kama vile ambavyo moto ule kupitia ile inayoitwa kewa inaondosha taka za chuma. Usiogopee hilo. Wewe hukuzaliwa na mali, Mungu kakupa mali, mali ni mali yake. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba yakulu ibnu adama mali mali, Ati mwanadamu hufikiria kusema mali yangu, mali yangu, nyumba ya kwangu, gari ya kwangu, kiwanja hiki ni cha kwangu, akataja taja vitu kama hivi. Kumbe wama lahu min malihi illa thalatha, kumbe yeye hana mali yake isipokuwa mambo matatu tu: alichokitoa Mungu akakiweka, alichokivaa kikachakaa akaweka jani, na kile alichokila akakitoa akaweka chooni. Lakini hata kile ambacho umekila hujakitoa, huenda ikawa si cha kwako, ni riziki ya wengine. Na huenda ikawa hiyo mali unayohesabu sio ya kwako, unahangaika tu, watakaofaidika ni wengine. Na huenda ikawa hizo nguo ulizoweka watakaofaidika ni wengine, ya kwako ikawa ile ambayo umeivaa na imechakaa na ukaipoteza kwenye jaa. Ndugu zanguni katika imani, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anapotupa uwezo wa kufikiria kwenda kuhiji kigharama kwa kuacha hapa na gharama usafiri na matumizi ya kule, tusiangalie sana maisha ya dunia kwamba labda ninalala wapi. Jiangalie hapa ulipo, kuna siku umeonekana mguu wako imakichwa nje. Kama ni hali hiyo, basi tengeneza kidogo, lakini kama pakulala unapo, basi hapo ni pazuri. Kuna malazi yatakayokuwa ni mabaya zaidi kuliko hapo, na ukiyatengeneza ni mazuri zaidi kuliko hayo uliyokuwa nayo, nalo ni kaburi lako, ndugu yangu. Watukufu wa Islamu, kwenda kuhiji kuna faida kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hajja, mtu atakaye kwenda kuhiji, falam yarfuth walam yafsuk, asiseme au kufanya vitendo vya ufasiki au maneno machafu, akachunga heshima ya ibada anayokwenda kuifanya kule, rajaa kayaumi waladatihu ummuhu, atarejea kule hija akiwa sawa na siku ile ambayo kazaliwa na mamake, yani hana dhambi zozote. Lakini walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ndugu zanguni, hija itakayokubaliwa imekamilisha mambo yote, utaratibu wote, nguzo, sharti zake, usafi wa mali na mengine. Wallahi haina malipo mengine kama siyo pepo. Unarudi kule, unakuja kukamilisha muda wako uliobakia kwa kufanya amali njema, na ukiwa una matumaini kwamba Mungu atakulipa pepo. Ndugu zanguni katika imani, wewe huoni wivu kiasi gani unajisikia vizuri kuwa unaswali swala tano, lakini wajibu wa hija umelazim juu yako na hutekelezi? Unajisikia raha kiasi gani kulala wakati wajibu wa hija uko juu yako na huna azima ya kwenda kuutekeleza? Vipi nafsi ya mtu inajisikia raha kuwa ana wajibu wa kutekeleza alafu hautekelezi, wakati ambapo ikisoma adhana kama hajaswali hajisikii vizuri? Vipi ndugu yangu unajisikia vizuri wakati ambapo una deni la hija? Wewe huoni raha na kuwa na matumaini kufika pale Maka, ile swala moja utakayoswali ndani ya msikiti wa Maka inazizidi swala 100,000 utakazoziswali huku. Wewe hujisikii raha siku ambayo Mungu atakufikisha Madina, swala moja utakayoiswali pale ikawa inazizidi swala 1000 utakazoziswali huku, halafu ufanye majumuisho. Tujalie wewe swali swala 10 tu, siku 10 tu ndani ya msikiti wa Maka, una ngapi? Swali siku hata kama 5 tu, kwa sababu sasa si aghalabu kupata zile 8 au 10 kule Madina. Jifikirie una thawabu kiasi gani dhidi ya yule ambaye kakaa huku, hasa ambapo ana uwezo na hajaenda kuhiji. Ndugu zanguni katika imani, twendeni tukahiji. Umri unakwenda huu, sisi tupo hapa lakini tunakwenda mbali, tutakwenda kujuta kwa sababu ya kuiacha hija na uwezo Mungu ametupa hapa duniani. Imethibiti hadithi sahihi kabisa kutoka katika Sahih Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu atampa mali, falam yuaddi zakatahu, na asitekeleze usafi wa mali yake, ilikuwa hatoi zaka wala hakwenda hija, muthila lahu yauma alqiyama, Mali ile atafananishiwa siku ya Kiyama, shujaan aqraa, joka kubwa lililo kipara, lahu zabibatani, ambalo lina vidoto viwili vyeusi. Kipara, ngozi imetoka kule kichwani, lakini limefanya vidoto, sumu yake ni kali sana. Yutawakuhu fi unuqihi, joka hilo atakwenda fungwa nalo kwenye shingo yake, na huku litakuwa linamla na kummwagia sumu kali. Wayakulu, na litakuwa linamwambia joka lile, ana maluka, mimi ndiye mali yako, wa ana kanzuka. Fayakhudhu bilahazamataihi, Mtume anasema joka lile litamkamata sehemu hizi. Fikiria vizuri ndugu yangu, joka lililokubwa, mdomo unafika pima au zaidi, limekukamata hapa, na jengine limezungushwa kwenye shingo hii, na huku linakumwagia sumu. Na hiyo ndio kawaida wenyewe, ndiyo maisha yenyewe utakaoishi huko. Na huku linakuambia kwamba ana maluka, mimi ndiye mali yako, wa ana kanzuka, na mimi ndiye hazina yako. Ikumbuke vizuri siku hii ndugu yangu, ambaye Mungu kakupa uwezo na huendi hija, unajiona huna mali mfukoni, lakini ardhi unazo, wala sio moja ya kwako. Kwa nini huuzi eneo kidogo ukapata uwezo wa kwenda hija? Unazo nyumba nyingi, nyingine unakodisha, au hutokezea mtu nyumba hizo nyingine anafanyia zinaa mwenyewe, lakini hawezi kuiuza moja akasema na kwenda Maka, naanza kutubu na kwenda kutubia ili akapate salama.